Ya Kiswahili. Katika uamilifu wa sentensi.
Uamilifu. Tofauti ya uamilifu na uaminifu.
Uaminifu na uamilifu tofauti ni kwamba uaminifu ni sisi, mimi na wewe, lakini uamilifu anaweza kuwa ni Hiran.
Yeah. Aha.
Hiran unajua si mwaminifu, si mwaminifu kabisa.
Tofauti kwa mwalimu, uaminifu na uamilifu.
Japo nadhani uamilifu ni majukumu.
Aha.
Majukumu fulani ambayo yanatekelezwa na kitu fulani. Kwa mfano katika muktadha huu tunataka tuangalie sentensi ina majukumu ipi? Sentensi ya Kiswahili ina majukumu gani? Na swala hili mtazamaji linatainiwa katika karatasi ya sarufi na matumizi ya lugha. Kwa hivyo uamilifu, dhana ya uamilifu wa sentensi ya Kiswahili. Dhana ni ile tunaita concept katika Kiingereza. Kwa hivyo ni kama the concept of a sentence in language. Kwa hivyo tunaangalia uamilifu wa sentensi ya Kiswahili. Uaminifu ni hali ya kuweka azma yako na kila kitu kwa minajili ya kumsaidia mtu fulani. Kwa hivyo unamwaminia huyo mtu, ama wewe ni mwaminifu kwamba huwezi ukaenda kinyume na pengine jinsi ambavyo umeelewana na mtu. Kwa hivyo wewe ni mwaminifu. Lakini hapa tunazungumzia uamilifu wala si uaminifu. Kwa hivyo neno ni uamilifu wa sentensi ya Kiswahili.
Uaminifu.
Na kuna namna nyingi ambavyo uamilifu wa sentensi ya Kiswahili itajitokeza. Naam.
Tuendelee mwalimu.
Nakumbuka nataka kupatia na mfano kwanza ndiposa nadhani tuende pamoja. Sentensi moja yaweza ikasemwa na watu tofauti, ama mtu mmoja tu akaisema lakini maana ikawa tofauti. Mfano nikikwambia njoo hapa na nikwambie njoo hapa na nikwambie njoo hapa, sentensi ni moja lakini maana ni tofauti. Swali ni je, inakuwaje kwamba maana ya sentensi hii ni tofauti? Vile vile naweza nikakuagiza nikasema kwamba meza mara 3 kwa wiki, nimekuagiza. Ama nikupatia sharti, ukisoma kwa bidii utapita mtihani.
Mtihani.
Nikikuuliza mama alienda sokoni, na niseme mama alienda sokoni, na niseme mama alienda sokoni. Kwa hivyo mwisho wa siku unapata kwamba sentensi ni ile ile, lakini majukumu ya sentensi hii ni tofauti. Kwa hivyo nataka tuanzie pale kwamba wanafunzi wajue kwamba sentensi ya Kiswahili hubeba majukumu tofauti tofauti. Na dhana hii mara nyingi angaa hutokana na nini? Kule tunasema kwamba kuakifisha sentensi. Iwapo sentensi inaakifishwa vipi? Iwapo nikisema mama ataenda sokoni na niweke kitone, je, namaanisha nini? Na nikisema mama ataenda sokoni na niweke kiulizi, namaanisha nini? Na nikisema mama ataenda sokoni na niweke alama ya mshangao, naam, alama ya mshangao ile, tunamaanisha kitu gani?
Kituo labda
Lakini kabla ya pale pia vile vile kuna wakati fulani tunasema kwamba sentensi ya Kiswahili huchukua muundo mbili. Kuna dhamira, pia tunasema lengo ambalo linapishwa na sentensi, alafu pia vile vile kuna nini?
ya lengo.
Kuna muundo wa sentensi. Kwa hivyo wakati mwingine unaambiwa changanua sentensi ifuatayo kimuundo. Au tena wakati mwingine unaambiwa katika mtihani changanua sentensi ifuatayo kwa kuangazia kigezo cha dhamira. Kwa hivyo kidhamira tunamaanisha sentensi inachukua mkondo upi, na kimuundo vile vile sentensi inachukua mkondo upi. Kwa hivyo ni masuala ya changamano, na hivyo vitu vyote ambavyo tumezungumzia sana tunataka tuangazie katika uamilifu wa sentensi ya Kiswahili. Kwa hivyo kitu cha kwanza katika uamilifu wa sentensi ya Kiswahili ni kitu tunaita kiimbo.
Kimbo.
Naam, kiimbo. Kiimbo inafunzwa kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza ukiangalia wanafunzi ambao wameingia, tunaanza na kiimbo na shada. Hata masuala ya shada bado ipo hapa. Kwa hivyo kuna kiimbo na kuna shada. Sasa kuna tofauti hapa. Nilikuwa nachekesha wanafunzi. Wajua vitu vingine walimu wanafunza. Tofauti ni kwamba wakati mwingine unaona mwanafunzi anaanguka na shangaa, mbona mwanafunzi ameanguka na mwingine hajapata? Kuna baadhi ya vitu kaka Maliba ambavyo vinafanya wanafunzi hawafanyi vizuri kwenye mtihani. Kwa mfano, kwenye matini umeambia mwanafunzi kwamba kiimbo ni upandaji na ushukaji wa sauti wakati wa mazungumzo.
Aha. Naam.
Mwanafunzi anaulizwa eleza dhana ya kiimbo, na anaandika kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti. Alafu anaweka kitone sufuri.
Kwa sababu hakuelewa swali lilivyouliza.
Mayai mawili ya kienyeji, kwa sababu sauti inaweza ikapanda hata bila kiimbo.
Aha.
Unaweza panda sauti. Wajua ukipiga ukemi kwa mfano, unapiga ukemi, unapiga mayowe, utakuwa unatoa sauti. Na sauti yako inaweza ikapanda kulingana na nguvu ambayo umetia na ishuke, bado hicho si kiimbo. Kwa hivyo lazima useme kwamba kwa kiimbo tunarejelea sauti kupanda na kushuka, lakini wakati wa mazungumzo. Kwa hivyo kitu cha kwanza mwanafunzi aelewe maana ya kiimbo. Na nimesema kwamba kiimbo ni upandaji na ushukaji wa sauti wakati wa mazungumzo. Kwa hivyo tukizungumza nawe utaangalia kiimbo kulingana na jinsi ambavyo tunazungumza. Iwapo umesema kwamba toka nje, wajua pale kiimbo ni tofauti. Ule mkazo na namna nimesema kwamba toka nje kuna kusisitiza, kwa hivyo nimekuamrisha. Utajua nimekuamrisha. Nikisema kama nacheka na nisema pole pole tu toka nje, haya ni mazungumzo ya kawaida. Lakini ukisikia toka nje, hata Hiran alipokuwa pale hapo nje ya studio atajua kwamba kuna mtu anakaripiwa na anaambiwa afanye hima atoke nje. Kwa hivyo ni amri anapewa. Lakini akisikia tu tukizungumza hapo nasema toka nje, anasema pengine ni kauli wanazungumza, sentensi ni kawaida. Lakini pia ukisikia hata kama upo pale usikie mtu akisema toka nje, swali lile anauliza. Kwa hivyo kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa mazungumzo. Je, kiimbo huleta dhana ipi? Kwa hivyo kiuamilifu wa sentensi, kiimbo huibua moja, swali; pili, mshangao; tatu, kuna amri; na kisha nne, kuna kauli au taarifa. Kwa hivyo kiimbo huleta dhana ngapi? Nne.
Nne.
Aidha kuna swali, kuna kiulizi pale ambapo ni swali, ukiweka swali unaweka kiulizi. Kwa hivyo ni ule uakifishi utakusaidia.
Mshangao.
Kisha kuna mshangao, na mshangao na amri uakifishaji ni sawa. Tofauti ni sasa maana katika sentensi. Kwa mfano ukisema mama ameenda sokoni, uweke pale alama ya hisi, dhana ambayo imejitokeza ni nini? Mshangao. Kwa hivyo tunashangaa kwamba mama ameenda wapi? Sokoni. Kwa hivyo huwezi tuambie kwamba katika mtihani ukisema mwalimu alisema, ukiona alama ya mshangao hapo kunaweza kuwa na nini?
Sokoni.
Na amri. Kwa hivyo mama alienda sokoni ni amri. Hata ukiona ukiamrisha mtu unaweza sema mama alienda sokoni na ni amri kweli?
Hapana. Hapana.
Utakuwa unashangaa. Lakini kama ni amri ni kama kalaleni. Na mara nyingi kama ni sentensi ambayo nataka kueleza zaidi unasema kalaleni kama ni usemi halisi. Alafu mtu ameandika sentensi kwa mfano na nataka kuonyesha kwamba nani alitoa kauli ile, utasema kalaleni, mwalimu aliamrisha. Lakini ukitoa sehemu ya mwalimu aliamrisha na useme kalaleni, utaweka alama ya hisi pale. Alama ya hisi inaonyesha kwamba umeamrisha.
Umeamrisha.
Naam.
Tofauti kati ya alama ya hisi na alama ya mshangao.
Tofauti haipo. Tofauti haipo. Uakifishaji, alama ya hisi inaandikwa vile vile jinsi ambavyo alama ya mshangao inaandikwa.
Mshangao.
Tofauti sasa ni ujumbe.
Kwa mfano?
Kwa mfano ukisema toka nje, umeamrisha, hujashangaa. Lakini ukisema alitoka nje, umeshangaa. Kwa hivyo sentensi zote mbili zitakuwa na alama ya hisi, lakini maana iliyokusudiwa ni tofauti. Ukisema toka nje, alama ya hisi ipo pale, umeamrisha au umeagiza.
Na mwalimu pale toka nje pia unaweza tumia alama ya kiulizi. Kwa mfano, alitoka nje.
Ukiweka alama kiulizi, naam, itakuwa ni swali sasa, alitoka nje. Hata ukisema pengine mtu amesema kitu na ambacho huku ingiana nacho kwamba toka nje, unaweza kumuuliza toka nje na uweke, naam, na uweke alama kiulizi.
Pia ni kiulizi.
Kwa hivyo kule kuakifisha na kiimbo, namna ambavyo sauti yako inachukua mkondo wakati unatamka yale maneno, ndio ulete sasa maana katika sentensi, na kupanda kwa sauti wakati wa mazungumzo, ndio sasa tunaita kiimbo.
Kule kushuka na kupanda.
Na kiimbo sasa huleta uamilifu, kwa sababu uamilifu ni majukumu tofauti tofauti ambayo yanatekelezwa na sentensi tofauti tofauti ya Kiswahili. Naam.
Pale pa kiulizi pale,
Naam.
mshangao, na hiyo nyingine ya tatu
Imekuwa ni kauli ama taarifa, unaweka tu kituo.
naam. Mwanafunzi atajuaje kutofautisha? Atajuaje?
Sasa unaangalia tu alama ya kuakifisha. Au wakati mwingine wajua sasa katika muktadha wa mtihani watahini inategemea mtahini. Kuna watahini wengine ni wenda wazimu zaidi, wengine ni wazimu kidogo. Watahini watu ambao wanafikiria, atajaribu aangalie ile dhana ama ile concept ambayo anafaa kutahini na afikirie kwamba je, swali hili naweza litahini vipi?
Na ndio maana wanafunzi siku zote wanafaa waelewe dhana fulani. Usipoelewa dhana, waweza ukaletewa mtihani ambao ni mwepesi, lakini wewe kwa sababu hujaelewa dhana ile, hauwezi ukafikiria ukapata jibu.
Aha.
Kwa mfano, mwalimu anaweza kuambia tunga sentensi moja kudhihirisha matumizi tofauti ama nafasi tofauti tatu ya sentensi ya Kiswahili.
Aha.
Unajua sasa mwanafunzi ambaye haelewi chochote hakuna kitu atafanya. Utabaki pale umeduaa ushangae sasa mwalimu anataka nini?
Na hajawahi nifunza.
Hajawahi nifunza. Na alikufunza kiimbo. Alikufunza kiimbo na akakuandikia kwenye kitabu, utapata kiimbo na atakwambia nafasi ya sentensi, una kauli au taarifa, una swali, una mshangao, una amri au dhana ya agizi. Lakini katika mtihani sasa umeambiwa tunga sentensi moja. Kwa hivyo anataka sentensi moja kudhihirisha maana tofauti tofauti ya sentensi ya Kiswahili. Unaweza amua sentensi yenyewe ukajichukulia kama mama alifika kuchelewa. Ukichukua sentensi hiyo, mama alifika kuchelewa, ukiweka swali pale mbele, kiulizi, sentensi inasema mama alifika kuchelewa. Kwa hivyo pale mbele utasema dhana ya swali.
Aha. Dhana ya swali.
Na useme naam, na useme mama alifika kuchelewa na uweke alama ya hisi, mshangao. Au unashangaa kwamba pengine hakufaa kufika kuchelewa. Kwa hivyo unashangaa mama alifika kuchelewa, pengine ulimpatia nauli na ukampandisha gari asubuhi. Kwa hivyo unatarajia kwamba alipaswa kwa vyovyote vile afike mapema, lakini akachelewa.
Mapema.
Kwa hivyo utakuwa unashangaa mama alifika kuchelewa, inakuwaje? Kwa sababu hakufaa kuchelewa. Mama alifika kuchelewa. Na pia vile vile kuna taarifa tu na kutaarifu mama alifika kuchelewa, na niweke pale kitone. Sentensi ile inamaanisha kwamba mama alichelewa kufika. Ni taarifa na kupatia tu, sijakuuliza swali na sijashangaa. Ni taarifa tu nilikuwa napitisha kwamba ujue kwamba mama alifika kuchelewa. Kwa hivyo unaona kwamba sentensi imeuliza tunga sentensi moja kudhihirisha dhana tatu tofauti katika uamilifu wa sentensi ya Kiswahili. Na umesema kwamba mama alifika kuchelewa, ndio sentensi ambayo umeamua, lakini uakifishaji wake, na ukishaakifisha tuambie. Ukisema kwamba mama alifika kuchelewa na umeweka alama kiulizi, tuambie kwamba katika kauli ile unamaanisha swali. Kisha sehemu ya pili, mama alifika kuchelewa, umeweka alama mshangao. Tuambie kwamba sentensi ile inadhihirisha nini? Mshangao ama kushangaa. Kisha tatu, mama alifika kuchelewa, weka kitone. Ni taarifa tu, unaarifu watu kwamba mama alifika kuchelewa. Au vile vile unaweza ukaambiwa akifisha sentensi hii ili kudhihirisha uamilifu wa sentensi ya Kiswahili, na upewe sentensi moja na kuambia akifisha kudhihirisha matumizi uamilifu tofauti tofauti, alama ni tatu. Tunga sentensi tatu, chukua sentensi hiyo hiyo iakifishe kwa njia ngapi? Tatu. Utuonyeshe kwamba uakifishaji wa kwanza ni swali, pili ni mshangao, na hii nyingine ni kauli au taarifa.
Hebu niulize, wakati ambapo labda tuseme kwamba uakifishaji huu unatumika tu kwa uandishi ama hata kwa mazungumzo ya kawaida?
Mazungumzo ya kawaida sasa ni toni yako na ndio kiimbo sasa.
Aha. Aha.
Namna ambavyo sauti yako inatumika kupitisha ujumbe inategemea uakifishaji. Ndio maana wakati unasoma matini yoyote, kaka Maliba, wakati kuna swali, namna ambavyo tunatarajia usome ni tofauti. Ikiwa iwapo unasoma kwamba niliamka asubuhi na mapema, unajua nikisema hivyo utajua tu kwamba kitu ambacho nasoma kuna kitone.
Kitone.
Baada ya kuamka asubuhi na mapema, nikagundua kwamba kuna tatizo lilikuwa limetokea. La, nilizubaa. Nikisema hivyo utajua tu kwamba kitu nasoma kuna alama ya hisi pale. Alafu pale mbele pekee niseme swali ni je, inawezekanaje mambo kama haya kutokea? Inamaanisha kuna nini? Swali. Lakini ukisema tu inawezekana vipi mambo kama haya kutokea, inamaanisha ilikuwa ni kauli tu imewekwa pale. Kwa hivyo namna ambavyo unasoma inategemea na uakifishaji ambao umetumika. Na kusoma kwako sasa ndio huleta maana ya sentensi ya Kiswahili. Kwa hivyo dhana ya uamilifu tunaangalia kimo, kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa mazungumzo.
Na kushuka kwa sauti.
Kwa hivyo ukiulizwa eleza maana ya kiimbo, lazima useme ni upandaji na ushukaji wa sauti wakati. Ukiwacha wakati wa mazungumzo, sufuri.
Kwa sababu sauti inaweza panda wakati wote. Kama Hiran anajua sauti anapandisha wapi. Sauti inaweza panda wakati wote. Sasa lazima iwe ni wakati wa mazungumzo ndio unarejelea nini? Kiimbo.
Pale nimekupata vizuri sana.
Naam. Kisha kuna jirani ya kiimbo ambayo wanaitwa shada.
Shada.
Tena wanafunzi wakiambiwa peane maana ya shada huwa wanaanguka. Huwa wanaanguka kwa sababu anakuambia tu, mwingine anakuambia ati shada ni mkazo unaotiliwa katika neno. Utaanguka. Na unajua kianguka anakuja, au ndio watu wanashangaa wanasema walimu wanaangusha wanafunzi tu. Hata hili swali nimeandika jibu sahihi wananiangusha. Akija unamwambia fungua matini mahali tulisoma, wewe uliandika nini? Anakuambia shada ni mkazo unaotiliwa katika silabi kwenye neno. Na wewe umeandika nini? Shada ni mkazo unaotiliwa kwenye neno ili kuleta maana. Sasa unaona ni tofauti. Hauwezi tia shada kwenye neno. Shada ni mkazo unaotiliwa katika silabi kwenye neno. Na tena umalizie pale, mbona unatia? Ili kuleta maana, si maana tu iliyokusudiwa. Kwa sababu kama maana ni tatu na kusudia maana nyingine tofauti. Mfano angalia hapo, barabara.
Barabara.
Nikisema barabara na nisema barabara, muendelezo ni sawa, lakini maana yangu ni tofauti.
Ukweli.
Na ndio maana shada ni mkazo unaotiliwa katika silabi kwenye neno ili kuleta maana iliyokusudiwa. Je, nilikusudia kusema baraste au nilikusudia kusema shwari? Kwa sababu kuna barabara kwa maana ya shwari na kuna barabara ya njia au baraste. Na moja kati yazo nitasema barabara na nyingine niseme barabara. Kuna utofauti pale. Nikisema kwa mfano ala, niseme ala kama yule rafiki yetu yule wa ala. Sasa kuna ile ala, watu wanafunzi unajua sasa tutumie mifano ambayo wataelewa. Wanapenda kwenda kwenye mitandao unajua. Kuna jamaa wetu yule ambaye husema ala. Unaona aliposema ala na kusema ala ni vitu viwili tofauti. Kuna ala kifaa ambacho kinatumika kama kifaa ala. Na kuna ala ala ile ya kufanya nini? Ya kushtuka ama kushangaa.
Kushangaa.
Kwa hivyo mkazo ambao unatia ni tofauti. Nikitia mkazo mwanzo na nitie mkazo baina ya a na la, maana iliyokusudiwa ni tofauti. Kwa hivyo swali ni je, unakusudia maana ipi? Ni kama vile vile kuna walakini na walakini. Nikisema walakini na walakini, kitu ambacho kitatofautisha ni ile shada, mkazo natia katika silabi gani. Kuna walakin na kuna walakini. Kwa hivyo kuna utofauti pale.
Sasa pale naona kuna kuchanganya sana mwanafunzi na hata yule ambaye anatufuatilia, kwa sababu labda hata yule ambaye anatufuatilia hajui maana ya neno, maana ya silabi.
Naam. Naam.
Silabi ni herufi.
Silabi si herufi. Silabi ni tamko moja linalo mapigo yale ya sauti.
Tamko moja. Aha.
Kwa mfano ukisema ma, ma ni silabi. Ama tutumie ukiangalia kiwambo chako kuna wa. Hiyo wa ni silabi. Kuna u ni silabi, a ni silabi, mi ni silabi, li ni silabi, fu ni silabi. Kwa hivyo katika neno uamilifu kuna silabi ngapi? Kuna silabi ngapi? Kuna u moja, a mbili, mi tatu, li nne, fu tano. Kwa hivyo kwenye neno uamilifu kuna silabi tano. Jinsi ambavyo unatamka, pigo la tamko u, au utasema ua, utasema u a. Kwa hivyo pigo moja, ukitaka kupata silabi vizuri, tamka hilo neno. Jinsi ambavyo mapigo yako yanaenda ndio silabi. Kwa hivyo katika uamilifu, na nataka tutumie uamilifu kwa sababu kila mtu anaona, na tuende na wewe pamoja, utaelewa silabi ni nini. Ukisema u, a, mi, li, fu, neno uamilifu hata ukisema kwa haraka itakuwa uamilifu, uamilifu. Kwa hivyo silabi ni pigo moja la tamko katika neno. Kwa hivyo uamilifu ndio pale nini? Maneno masilabi ngapi? Silabi tano kwenye neno uamilifu. Sasa kitu kingine pia vile vile ni kwamba shada hutiliwa. Kuna shada ya kawaida. Kuna shada ambayo unatia kwenye maneno fulani ili kuleta maana ambayo inakusudiwa. Lakini kuna shada ambayo inatiliwa kwa maneno ya kawaida ya Kiswahili. Shada kikawaida hutiliwa katika silabi ya ngapi? Ya pili. Kwa mfano sehemu ya kushoto, sijui kama wanafunzi watanielewa hao jamaa.
Naomba waelekeze tu.
Ukiangalia Neno kama mama.
Mama.
Naam, neno kama mama ama kaka.
Aha. Aha.
Ukitaka kuweka shada unaangalia silabi ya pili. Silabi ya pili.
Pili.
Silabi ya pili kutoka sehemu ya kulia.
Aha. Nimepata mimi.
Kwa mfano kama mama, utaweka wapi shada? Silabi tumesema pigo moja la tamko. Mama kuna silabi ngapi?
Silabi ni mbili.
Ni mbili. Na tumesema unaweka mkazo silabi ya pili kutoka sehemu ya kushoto.
Silabi ya
Kwa hivyo inafaa kuwekwa wapi kwenye mama? Silabi kama ni mbili tu inawekwa mwanzo.
Aha.
Neno lolote ambalo lina silabi mbili, kaka, mama, dada. Kwa hivyo inamaanisha kwamba katika neno mama utaweka mkazo kwenye ma ya kwanza ile mama. Hata ukitamka tu mwenyewe utaona tu mama. Mkazo unaanza katika silabi ya pili hiyo ambayo ni ya kwanza katika neno mama. Lakini katika neno kitabu kuna silabi ngapi? Kuna kitabu. Silabi ni tatu. Kwa hivyo kwenye neno kitabu unaangalia bu, ki na kuna ta. Kwa hivyo kuna bu na ta. Katikati ya ta na ki utaweka pale nini? Silabi. Utaweka pale kunradhi ritifa. Na ukionyesha shada unatumia ritifa. Kuna ritifa, ile alama ambayo mnaita apostrophe katika Kiingereza. Hiyo ritifa, alama ya ritifa ndio inatumika kuonyesha nini? Shada. Katika neno uamilifu pale utaweka kwenye katikati ya mi na li. Uamilifu. Kuna fu na kuna li na kuna mi. Sasa katikati ya mi na li utaweka ile alama ya ritifa. Baada ya kuweka alama ya ritifa pale utakuwa umefanya nini? Umetia shada au umeonyesha shada. Kwa hivyo katika kutamka neno uamilifu utakuwa na uamilifu. Uamilifu. Kwa hivyo mkazo upo kwenye mi. Uamilifu. Kwa hivyo wakati mwingi baadhi ya watu wakiwa wanasoma sentensi au maneno tofauti tofauti huwa wanafanya makosa kila wakati. Kuna njia ya kutamka na tunazingatia shada, tunazingatia nini? Kiimbo, kupanda na kushuka kwa sauti.
Na kushuka kwa sentensi.
Na tunaangalia mara nyingi pia vile vile uakifishaji katika sentensi, kwa sababu nikipatia kifungu usome, maana inayotokana na kusoma kwako utategemea sana uakifishaji ambao unajitokeza katika nini? Sentensi ile. Naam.
Na mwalimu, nahisi kwa mbali kwamba hata swali hili lililetwa kwenye mtihani wangu wa kitaifa.
Naam.
Na pia nimekuwa nikipitia mitihani mingi, swali hili sehemu hii haikosi kabisa.
Naam. Huwa tunaanza mwanzo pale. Wakati tunafundisha tunaanza mwanzo. Tunaanzia kwa kiimbo. Ndio maana kidato cha kwanza wanafunzwa kiimbo. Kiimbo na shada. Na kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo hujitokeza kwenye kiimbo na shada, kwa sababu ukipata sentensi kama kuna maswali mengine wanafunzi wanauliza sasa swali kama hili limetoka wapi? Kuna wanafunzi kuna wakati tumewatainia tukauliza tunga sentensi moja yenye dhana agizi. Tunga sentensi moja yenye dhana agizi, alama 2.
Agizi.
Wakasema silabasi haina kitu kama hicho, hata hawajawahi sikia. Mwanafunzi alifaa tu ajue kwamba dhana agizi, dhana ni concept. Kwa hivyo dhana agizi ni concept of direction.
Aha.
Kwa hivyo kuagiza. Na nikikuagiza, na ni rahisi tu, watu wanaenda hospitali. Anaambiwa hakikisha umemeza dawa hii mara 3 kwa siku. Kwa hivyo nimekuagiza. Kwa hivyo kuagiza ni ile tu sentensi ambayo inapeana maagizo ama instructions katika Kiingereza. Kwa hivyo mwanafunzi alifaa tu atunge sentensi yoyote ambayo inapeana maagizo. Kama nenda shuleni uchukue vitabu viwili uniletee. Nimekuagiza. You follow direction. Nimekwambia pengine nenda hospitalini umeze dawa na umeze dawa hiyo mara 3. Nimekuagiza. Kwa hivyo dhana agizi ilikuwa tu ni kufanya nini? Kuonyesha maagizo, na bado katika uamilifu wa sentensi, kwa sababu maana inayokusudiwa sasa ni hiyo hapo. Sasa swali ni je, uamilifu wa sentensi ujaje pia vile vile katika Kiswahili? Kuna dhana mbili kuu za sentensi ya Kiswahili. Dhana ya kwanza tumesema ni sentensi kidhamira, na dhana ya pili ni sentensi kimuundo.
Unaweza pewa sentensi na hata watahini ambao wako hapo, najua kuna mtu swali hili amepata 0 mara 6. Unaweza ulizwa ainisha sentensi ifuatayo kimuundo au ainisha sentensi ifuatayo kidhamira. Wanafunzi wanashindwa
Tofauti kati ya dhamira na
dhamira na muundo katika uainishaji wa sentensi. Na sentensi kidhamira, unaangalia maana ya sentensi au majukumu ya sentensi. Ndio maana ni dhamira. Dhamira, lengo la sentensi ni lipi? Kwa hivyo ukiona sentensi ambayo imewekwa swali na unaambiwa ainisha sentensi hii kidhamira, hata using'ang'ane. Andika katika sentensi hii ni swali, utakuwa umepeana maana yake. Au wameagiza meza mara 3 kwa siku, eleza maana ya sentensi hii kidhamira.
dhamira.
Sentensi hii ni sentensi ya agizi, inaagiza, inapeana maelekezo. Sentensi kama kalaleni inaamrisha. Kwa hivyo dhana pale kulingana na dhamira ni nini? Ni kuagiza. Kwa hivyo ni kuagiza. Kwa hivyo ni sentensi bado agizi. Kwa hivyo unaweza agiza na vile vile unaweza shurutisha. Ukisema kwa mfano nimesema kalaleni, mwalimu alisema. Hiyo sentensi inaonyesha dhana agizi. Mwalimu anapeana maagizo. Na vile vile anafanya nini? Anaamrisha. Kwa hivyo wanafunzi walipaswa kutii agizo lile, watoke waende wakafanye nini? Wakalale. Kwa hivyo ni kalaleni. Ni kama kusema kasomeni. Na pia vile vile inamaanisha kwamba kuna matumizi ya ka. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kiambishi ka kikitumika kuleta dhana gani? Dhana ya kuagiza au kuamuru. Kasome, kalale, kaimbe, kacheze na kadhalika.
Umesema mara nyingi swali hilo huwa alama ngapi? 2, 3?
Alama 2. Inategemea kama unajua, nikikwambia ainisha sentensi hii, kwanza kwambia ainisha sentensi hii kulingana na dhamira gani? Kimuundo. Alama itakuwa 2. Lakini unaweza ambiwa kwamba akifisha sentensi hii kwa njia tatu tofauti, alama itakuwa 3. Au akifisha sentensi kwa njia mbili tofauti, alama itakuwa ngapi? 2. Kwa hivyo kuna baadhi ya maswali ambayo huwa na alama 2 hata kama swali ni moja. Na kuna mengine ambayo inategemea kama dhana ni 3 itakuwa alama ngapi? 3.
3.
Kwa hivyo pale, na unajua matumizi ya lugha ni alama 40 peke yake. Kwa hivyo ukipoteza hata alama 2 tayari umepoteza 2, umebakisha ngapi? 38. Kwa hivyo kila alama ni ya kimsingi katika sarufi na matumizi ya lugha, kwa sababu alama ni 40 peke yake, na hizo alama zote unazihitaji.
Unazihitaji.
Kwa hivyo kuna hiyo kidhamira. Kimuundo, sentensi huwa ina miundo ngapi? 3. Aidha sentensi ni sahili, changamano au ambatano. Kwa hivyo ukiona tu swali kimuundo, sentensi imeundwa vipi, rejelea tu kitu kimoja. Aidha ni sahili, changamano, ambatano. Ndivyo sentensi imeundwa, muonekano wa nje. Lakini kidhamira, muonekano wa ndani, maana inayokusudiwa na sentensi ile. Kwa hivyo kidhamira, maana inayokusudiwa. Kimuundo, sentensi imeundwa vipi?
Aha.
Naam.
Sentensi imeundwa kwanza pale pale ndio wanafunzi upiga nje sana pale pa kimuundo, kwa sababu hawajui kuna
Pale kimuundo ndo kwa sababu kuna changamano, ambatano na kuna sahili. Sasa lazima tena ujue maana ya sentensi cha sahili ni gani, ujue sentensi ambatano ni gani na changamano ni gani. Sentensi sahili, na nataka kuwarahisishia kwa sababu wengi wamejifanya hao ndo wanajua Kiingereza.
Aha.
Mimi huwa nashangaa na Wakenya. Ukimpa nafasi ya kuzungumza Kiingereza anafanya makosa mengi sana, lakini Kiswahili hakielewi kabisa. Lazima umsaidie na Kiingereza ndiposa akuelewe. Kwa hivyo ni kama anajua Kiingereza sana kuliko nini? Kiswahili.
Kiswahili tena ukampa nafasi.
Lakini ukweli ni kwa sasa hapo ndio sasa atachemsha zaidi. Kwenye hicho Kiingereza sasa ndio atachemsha zaidi. Kwanza wewe mwalimu wa Kiswahili sasa utamshinda tena. Unashangaa kwani sasa huyu ana shida gani? Kwa hivyo sentensi sahili ni simple sentence. Kwa hivyo ni types of sentences katika Kiingereza. Sentensi sahili ndio simple sentence. Sentensi sahili wanasema kwamba angaa hubeba maana moja iliyokusudiwa. Maana yake huwa ni maana ambayo inabeba maana ya kawaida. Wazo ambalo linapitisha sentensi hii ni wazo moja. Sentensi kama ameenda sokoni, wazo ni moja tu.
Ameenda sokoni. Na aghalabu ukiweka sasa hiyo sasa umeenda tena kidogo.
Atarudi kabla ya mvua. Aha.
Okay, atarudi kama ni peke yake hivyo, atarudi kabla ya mvua. Iko sawa, atarudi kabla. Lakini ukisema alienda sokoni na atarudi kabla ya mvua, umeweka mawazo mengi pale.
Aha. Aha.
Sasa hizi kwa sahili. Sentensi sahili hubeba tu wazo moja.
Amefika.
Naam, wazo ni kufika. Na agalabu tena kitu kingine acha nimuongeze ndiye aelewe. Na agalabu huwa na kitenzi kimoja kikuu.
Aha.
Hiyo ni sentensi sahili.
Aha.
Ukisema anatakikana kufika shuleni, wazo ni kufika shuleni. Kwa hivyo ni sentensi sahili. Sasa sentensi sahili hubeba wazo moja kuu na aghalabu huwa na kitenzi kimoja. Kisha kuna sentensi ambatano. Katika sentensi ambatano ni sentensi sahili mbili zilizounganishwa kutumia nini? Kiunganishi. Kwa hivyo ni rahisi tu kwamba unachukua sentensi sahili mbili, unaweka kiunganishi katikati, unapata jibu. Na viunganishi huwa tofauti tofauti. Kuna viunganishi vya wakati, viunganishi vya namna au jinsi. Kwa hivyo inategemea viunganishi ni vipi, lakini viunganishi ambavyo vipo tunavijua. Na ni kiunganishi, ilhali ni kiunganishi, licha kiunganishi, lakini ni kiunganishi. Kwa hivyo inategemea, viunganishi vipo vingi. Sasa ukisema mama anapika chakula, hiyo ni sentensi sahili. Baba analima shambani, hiyo ni sentensi sahili.
Mtoto analia.
Sentensi sahili. Kwa hivyo ukiamua kuunganisha sentensi zote unakuwa na ambatano. Mama anapika ilhali mtoto analia. Ambatano. Mama anapika ilhali baba analima shambani.
Ambatano kwa maana ya kubeba ujumbe
Ambao umeambatana. Ni sentensi mbili kufuatana. Kwa hivyo umeunganisha. Ni kwa mfano ukitoa kiunganishi kile utakuwa na sentensi mbili ambazo vina vishazi huru. Ukisema mama analima ni sentensi imekamilika. Ukisema baba ameenda sokoni ni sentensi imekamilika. Ukisema mama analima ilhali baba ameenda sokoni, sasa umeunganisha sentensi mbili ukitumia kiunganishi. Kwa hivyo una sentensi ambatano. Kwa hivyo sentensi ambatano ni sentensi sahili mbili ambazo zimeunganishwa kutumia kiunganishi. Kisha ya mwisho, hii sentensi ambatano ndio ile tunaita compound sentences. Simple sentence ni sahili, compound sentence ni nini? Sentensi ambatano. Kisha kuna sasa complex sentence, changamano. Hata kuna neno changamano tu, complex, yani ni ambayo ina vitu vingi, mambo naam.
na mambo mengi pale.
Kwa hivyo complex sentence sasa ni nini? Sentensi changamano. Na sentensi changamano agalabu huwa na nini? Orejeshi, amba, huanza kwa kiunganishi, huwa na kia masharti, au vile vile huwa na po. Kwa hivyo unaangalia tu hivyo vitu, amba, orejeshi, sentensi ambayo inaanza kwa kiunganishi ki na si kitu, ki ya masharti, na vile vile nimesema kuna po. Kwa hivyo hivyo vitu ambavyo nimetaja huleta kitu fulani kinaitwa nini? Kishazi tegemezi. Kwa hivyo sentensi changamano huwa na kishazi tegemezi, na vitu ambavyo nimetaja hapo vyote ndio nini? Miundo ya vishazi tegemezi. Kwa hivyo vishazi tegemezi ni kama nini? Miundo tofauti tofauti, ni kama amba. Unaangalia sentensi ambayo ina amba, tukisema mwanafunzi ambaye alikuja shuleni jana. Unajua Maliba, ukisema hivyo hakuna kitu umesema. Kuna mtu anangoja.
Haijisimamii ile sentensi.
Kuna mwanafunzi aliyefika shuleni jana. Wale watu ambao wanapenda udaku atakuwa ameketi anangoja umalizie hiyo kauli. Ukiweza mwachia pale atakupiga kofi kwa sababu hujampatia ujumbe. Nini imefanyika? Wakati umeweka sasa kitenzi pale, useme kwa mfano ameenda nyumbani, utakuwa sasa umekamilisha ile sentensi. Kwa hivyo ukisema mwanafunzi yupi aliyekuja jana jioni ameenda nyumbani, kishazi. Sasa kando na kishazi ambacho kinarejelea amba, kuna orejeshi. Unasema pia sentensi hiyo hiyo kwamba mwanafunzi aliyekuja jana jioni. Kumbuka nimesema mwanafunzi ambaye alikuja jana jioni. Na kuna mwanafunzi aliyekuja jana jioni. Maliba, sentensi hiyo ina maana sawa. Tofauti tumetumia orejeshi na amba. Na unajua ile sheria, ukitumia orejeshi hauwezi ukatumia nini? Amba. Orejeshi na amba katika sentensi moja, Ni kama huku eneo la magharibi, mkwe na mtu ambaye ameoa nasikia wasalimiani, mama mkwe na kijana nasikia hawafasi hata kukutana ana kwa ana, nasikia tetesi.
Ukweli.
Mimi sina uhakika.
Yaani mwalimu wewe unaishi wapi wewe?
Naishi huku lakini mimi si mtu wa huku. Kwa hivyo sisi unajua sisi mahali tunatoka, sisi hata tunapiga pambaja.
Najua.
Kwa hivyo ndio maana nakwambia ni inaitwaje, ni mila za huku magharibi. Mimi sasa nasikia kama tetesi, watu wa huku ndio wanajua.
Lakini wapo wanaoishi humu humu magharibi kama Irani anasalimiana na mama mkwe tu.
Alikataa kufuata mila.
Yeye anasema kwamba babu zake walienda na hizo mila. Sasa yeye bana hapendi.
Alisema kwamba atamsalimia tu imtoke.
Wamsalimia bana. Mtazamaji, dakika 4 ndio hizo zimesema baada ya saa 5. Mwalimu, sijui tutamatishe pale kisha turejee kwenye awamu ya pili.
Naam. Uamilifu wa sentensi kama tulivyosema ni hivyo kwamba tunaangalia kiimbo, tunaangalia muundo wa sentensi ya Kiswahili. Tumesema sentensi zinaundwa kwa aidha iwe ni changamano kimuundo, iwe ni changamano, iwe ni sahili, iwe ni ambatano. Kisha tumesema kwamba vile vile sentensi inaweza ikawa na dhamira au lengo ambalo linapitisha. Kwa hivyo lengo na dhamira ni lipi? Aidha itakuwa ni sentensi ambayo inaleta dhana agizi, sentensi ambayo inaleta swali, sentensi ambayo inaleta nini kingine, kuna swali, kuna mshangao na vile vile kuna kauli au taarifa. Naam.
Aha. Mtazamaji, muda mfupi ujao tutakuwa tunarejea kwenye awamu ya pili. Endelea kutizama West TV. Kwa muda mfupi ujao tutakuwa tunarejea. Mimi ni Mike Maliba Omsungu, nimekuwa na mwalimu Brian, siku zote mwelekezi ni Hiran